Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu Tawala Mkoa wa Songwe Bi Happiness Seneda amewapongeza viongozi wa wilaya ya Songwe kwa kuendelea kuimarisha mahusiano mazuri kazini, hali ambayo imesaidia wilaya hiyo kuwa na utulivu. Seneda ametoa pongezi hizo wakati akizungumza na wananchi na viongozi katika kata ya Mbangala iliyopo wilayani Songwe katika sherehe za kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea zaidi ya shilingi bilioni 1 ambazo zimejenga shule ya sekondari katika kata ya Mbangala.
Ndugu katibu tawala wa mkoa, tupo kwenye kata yetu hii ya Mbangala, kijiji cha Mbangala. Tumejenga shule mpya ambayo inaitwa Samila Abraham Samila. Tulipokea fedha kwa awamu mbili hapa. Tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya shule hizi za sekondari. Hapa mara ya kwanza kabisa tulipokea milioni 583 ni kwa ajili ya ujenzi wa awamu ya kwanza, lakini ilikuwa inachukua wanafunzi kuanzia form 1 mpaka form 4. Lakini kwa kipekee kabisa tulipokea fedha pia kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya wanafunzi wa kidato cha 6 na cha 5. Kwa hiyo ni neema ya kipekee sana kwa sababu mpaka sasa hivi tuna shule tatu tu ambazo mbili ni za serikali ambazo ni za form 5 na 6 ambazo ni Maweni na Kanga, lakini pia tuna Mkwajuni ambayo ni shule ya wazazi. Kwa hiyo tunaenda kuwa na shule ya 4 ya form 5 na 6 kutoka Mbagala. Kwa hiyo jamani, muendelee kupigia makofi sana. Tulipokea fedha hapa kwa ajili ya ujenzi wa mabweni mawili ambayo ni milioni 260. Tumpokea fedha kwa ajili ya kuongeza madarasa mawili milioni 50. Tumpokea kwa ajili ya matundu 10 ya vyoo milioni 20 na pia nyumba ya walimu 2 in 1 milioni 100. Kwa kweli tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama tu ndani ya miaka miwili hapa Mbangala mmepokea bilioni 1 na milioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Kwa kweli neema ya kipekee sana, tunaendelea kumshukuru sana sana sana. Na watu wa Mbangala jamani, kwa kweli ni neema ya kipekee. Kama shule ya tatu tu na ni wilaya yetu ya Songwe ya form 5 na 6 ya serikali inaenda kuwa Mbangala. Kwa kweli nawapongeza sana.
Tukaona tukawa na wazo la awali kwamba tutengeneze siku moja muhimu, tuwaite watu wote waje hapa, waje waone shule yao, kwa sababu tangu wengine tumeanza kujenga mpaka watoto wameanza kusoma hapa hawajawahi kuiona shule hii, ili waone matunda ya rais wetu Mama Samia ambaye ameyaleta kwenye kata ya Mbangala kwenye shule hii tu upande wa elimu ya sekondari. Hata miradi mingine huko mingi ya mabarabara, maji, nini kadhalika, lakini kwa shule hii watu wengi hawajaiona. Tukakubaliana kimsingi kwamba tutafute siku moja tuwaite wananchi wote waje hapa, lengo waje waone maendeleo haya, waione shule hii, itawatia moyo hata kuwasukuma watoto wao ili kuja hapa shuleni. Kwa hiyo dhumuni kubwa hapa leo ni wananchi hawa waje waione shule yao, waje waone serikali yao ya awamu ya sita imefanya nini kwenye kata ya Mbangala upande wa elimu ya sekondari. Imefanya mambo makubwa, imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya wanambangala. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwakaribisha wananchi waje waone. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na DC, wanapokusanyika watu wengi namna hii, kila mtu ana nyota yake, waseme maneno ya baraka, wale hapa, wanywe hapa, wafurahie hapa. Eneo hili liwe eneo la baraka ambalo limetoka kwa wananchi wenyewe. Kuna watu wana watoto wao hapa na wengine wanatarajia kuwaleta watoto wao hapa. Kwa hiyo wasemee maneno ya baraka kwamba shule hii iwe shule ya baraka, watoto wasome kwa amani, watoto wasikie walimu wanaeleza nini, ili waweze kupata elimu bora na baadaye wafaulu, waingie katika viwango vya kitaifa na kimataifa. Ndio lengo kubwa la kuwaita watu leo hapa.
Leo ni siku ya sherehe, lazima tupongezane. Naomba na mimi nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya na anaendelea kuifanya katika wilaya yetu ya Songwe, hususan kwenye sekta ya elimu.
Kwa umoja wenu, Unajua halmashauri ya wilaya ya Songwe ama wilaya ya Songwe, wenzenu tukiwa kule Mbozi hatunaga stress, hatunaga mawazo. Hatuna mawazo kwamba watachokonoana Mheshimiwa DC labda na mkurugenzi au mheshimiwa mwenyekiti labda sio na nani au mwenyekiti wa chama na nani. Yaani wenzenu kule tuna raha, tunajua nyinyi ni wamoja. Na hii niwaambieni ndio silaha yenu kubwa mlionayo. Ishikeni, idumisheni na Mwenyezi Mungu awasaidie. Kwa namna mnavyoishi mtafika kwenda vizuri. Sisi hatuko kwa kuviziana wala kuvizia mtu, tupo katika kusaidiana na kuongozana na kuelezana mambo ya kweli ili tutatue ama ili tufanyie kazi ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo kwa umoja mlionao, mimi naamini mtafika mbali. Lakini la mwisho ni ubunifu huu kwa Mheshimiwa Diwani. Huu ubunifu wenu ni wa viwango vya juu sana. Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.